Jina langu ni Mau Mpemba, kazi yangu ni kilimo. Kuna siku nalima hasikia pa ama litoa macho nkajua kuna dege lishakatika ya bureki. Kuangalia kumbe helikopta la Masafi laniletea maji ya Masafi. Basi tokea siku niliyoyaonja maji hayo, utasema wanitilia buhuri. Maji matamu, maji masafi, masafi kweli. Nakwambia nalala nayo, natembea nayo, mtu akinipokonya hutamani nimpige magumi. Haja mami napona, nikikosa maji masafi takunywa maji gani? E jamani, maji masafi we.
Ndiyo, Masafi kutoka Mohammed Enterprises Limited yanapatikana Tanzania nzima, tena kwa ujazo tofauti. Pia kwa kupitia wakala wao wa Zanzibar, fika Mosal Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nao kwa simu namba 0773 850800. Maji ni maji, ila Masafi ni bora.
Fumbua, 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 fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia. Oh, fumbua macho yako, fumbua.
Hujambo shoga yangu?
Si jambo, mzima.
Mzima. Haya, unatoka wapi?
Natoka mjini nenda nyumbani kwangu.
Wewe tena? Haya, mjini umetoka kufanya nini?
Ah, chezea mimi tena mama heka heka. Sasa nimeenda kununua kijora cha shuhudi cha Mariamu. Umesahau we Mariamu Hashuo?
He, umeenda mjini hujaniambia?
Ha, nakwambiaje? Kwani we huna habari? Habari unayo, na pengine najua mwenzangu ushaki nunua ushaki paki, unasubiria mdundo tu ndi.
Shoga yangu, mimi mume wangu Kijora hajanikatia na sijui kama atanikatia.
Hivi ngoja kwanza nikuulize. Kwani ule ushauri wangu hujafanyia kazi wewe?
Nimeufanyia lakini haujanizalia matunda yoyote.
Sawa, umeufanyia mara ngapi?
Mara moja.
He? We nawe shoga yangu jiongeze. Haitakuwa mpishi akipika chakula chake shuruti kwanza aonje chumvi. Imetokea, na kama haijatokea aongeze. Je, hawa wanaume wetu wa siku hizi, eh? Unaenda kufanya kitu mara moja unafikiri atatekeleza? Hemu nisikilize. Tena nataka unisikilize vizuri, umesikia? Hiyo akili yako hiyo nataka uifanyie kazi vizuri, sio kaekae tu. Mwanamke kujiongeza. Upo? Sisi wenzako tukilitaka jambo tunalishikilia mpaka linafanikiwa. Upo hapo? Sasa na wewe nataka uende ukafanye kazi. Ukimwona bwana yule anakuja, nataka ufanye wimbo wa taifa. Akiingia tunaanza kumuimbia. Upo? Akitaka kula hakikisha unaimba mpaka kile chakula hakimpiti vizuri. Umenielewa? Akiingia chumbani kulala, unaimba mpaka usingizi unamruka. Unahakikisha mwanaume halali. Uone kama hatokutimizia.
Sasa shoga yangu, una uhakika nikifanya hivyo nitafanikiwa kweli?
Shoga yangu utafanikiwa. Mimi hizi ndo kazi zangu za kuwapa watu ushauri. Tena nimewapa ushauri watu wengi sana wamefanikiwa, sembuze wewe.
Basi sawa. Mie sasa hivi nitajitahidi, nitafanya kama ulivyoniambia. Na nikifanikiwa shoga yangu, na tunzo yako.
Nimekaa pale shoga yangu nasubiria kupokea tunzo. Tena nakuhakikishia ukifanya kazi kama nilivyokueleza, mbona nachukua tunzo? Tena nachukua tunzo nikiwa hai hai.
Basi haya, shughuli lazima tucheze.
Umeona, shughuli tushughulike.
Mie niko na wewe tena.
Bibi we, ha, kwa heri.
Haya, kwaheri. Haya.
Sawa.
Alhamdulillah. Habari za hapa mke wangu?
Kwangu mimi ni nzuri, sijui kwako kama sitakufurahisha.
Aka, unaniambia hivyo sasa? Kwani kunzidini ni kikubwa?
Nataka talaka yangu.
Talaka?
Hujasikia? Au nataka nitoe matangazo ya vifo?
Ina maana mke wangu, ile nyimbo uliniambia juzi ile na leo atakairudia hiyo hiyo.
Hapo bado. Yaani hiyo ni chorus tu, verse bado. Nahisi nikikuimbia hizo verse hizi utanielewa vizuri.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu mke wangu. Ili suala la kudai talaka wamaanisha ni kweli au wanitania tu?
Nikutania wewe umekuwa shemeji yangu? Wewe ni mume wangu. Na hili swala la mke na mume nataka liishe, maana siwezi kukaa na mtu ambaye hawezi kunihudumia.
Sasa mimi sasa hivi sijajia hilo. Nakuletea pesa ya kijio hii. Mimi acha nitoke saa hizi, na hisi nikirudi itakuwa kushabadili maamuzi. Allah akujalie sana kwenye hili. Siku nuna kweli na maana pesa wainunia leo. Shika.
Nenda uendako bwana mkubwa, ukirudi hapa nyimbo ni hiyo hiyo mpaka ukubali ninachokitaka. Mtu pesa ya KIJORA anatoa, alafu mimi pesa ya KIJORA eti hataki.
Kake. Sasa mimi nakuja. Kuna jambo linisakili. Maji yanifika hapa.
Subiri kwanza. Sasa udongo maji hankufika shingoni au hilo kanzu linkufika shingoni?
Sambamba na hii kanzu. Lakini kuna mambo huku nyumbani yaendelea. Amani sina hivi unavyoniona.
Mambo gani?
Wajua mke wangu kanzua nyimbo mpya. Mie nkenda nkirudi naimbiwa. Wala haimalizi kuimbwa. Labda kumaliza kwe iwe natoka mule ndani ndio atasimama. Ila nkichomoza tu naimbiwa nyimbo hiyo. Na kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe anaambia kwamba hizi ni chorus. Sijaingiza verse. Hapo nikiingiza verse ndio kila kitu utaelewa.
Udongo kwanza mie nikupongeze, nikupigie kofi za sherehe kwa sababu wewe kumbahatika. Mie tangia niowe huu ni mwaka wa 6. Siimbiwi mie kwangu nyimbo za mahaba, za mapenzi, za furaha, za kuchombezwa na kubembelezwa sijazipata hapo. Na kuonea choyo. Hilo si la kusikitika.
Haka gale kwambia kulia nyimbo ya mahaba nani? Kuna nyingine za kirihisha hapo. Afadhali ingekuwa ya mahaba na mingejisikia. Lakini si ya mahaba.
Nyimbo ziko za aina mbili. Kuna zile za kukirihisha, kuna zile za kufurahisha. Chagua hapa, wewe waimbiwa nyimbo gani?
Ehe. Nkenda nkirudi bwana talakae. Bwana wewe utanipa talaka yangu utaka usitake. Na nitakufanyia kitu chochote lakini nihakikishe talaka kunipa. Maneno mazuri hayo. Hiyo ndio nyimbo.
Wajua hapa bado twazungurushana. Kwa sababu gani yeye akasema yuataka talaka yeye?
Ehe. Wajua hiyo sababu hasa hapo ndani hapo kuna harusi ya Mariam Hashuo. Huyo ndiye mwenyekiti wa Kigoma hapa ndani. Iwe harusi si yake basi atainunua. Lazima itakuwa yakwe. Huyo hana mtoto wala hajaolewa. Lakini kwa shughuli tu huna vya kumweleza. Na sababu kubwa hasa iliyochangia kwamba hapo panuchangishwa vijora. Shughuli kanaishikilia huyo Mariamu.
Kwa hiyo yeye ndiye aolewaye naye ndiye ahamasishaye.
Sasa hiyo sababu kubwa kwamba huyu mke wangu miani dai kijora sijampa.
Sasa kwani ni wewe huyu shemegi hujanunulia?
Kwa kweli mtihani, kwa sababu mie siku hizi hali yangu ya kipato si nzuri. Na mwezi wa 4 usijafanya kazi. Hicho kijio kenyewe nikipata hivi mazebe mazebe nikakwengweresheni na watu huko pakukopa.
bakunyang'anya, lakini ni mtihani kwa kusema kweli.
Unajua udongo Waswahili wasema mtu hujikuna ajipatapo. Ukiona pahali hujipati, usijilazimishe kupeleka mkono, udajikata kucha. Sio tunatakiwa tuwapende wake zetu na familia zetu na tuwahudumie hasa kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyotujalia. Lakini kama jambo hatuna uwezo nalo, basi nafsi zetu tusizikalifishe. Isiwe tena kwamba ntunke yuwataka baibui ukanunulie, ntunke yuwataka kijora huna uwezo nacho, ujikalifishe nafsi, ukitafute, ujiumize roho ukanunulie. Haya, leo unacho, kesho huna, tutakujazirika na huko ni kunzoesha vibaya. Kwa hiyo lazima sie wanaume tufanye mambo kwa taratibu vile zinavyotakiwa, vinginevyo ni msiba.
Hapo ndio maana nikasema kwamba nende kwa kaka yangu kapate ushauri. Na siku zote ndio kaambiwa mtu nzima ni jaa na mtu nzima ni dawa.
Sasa nikuulize jambo, wewe huyo mtunge bado wanataka?
Aka mke nitaka he, na kama siku nitaka nisingeja taka ushauri huku moja kwa moja ningefanya maamuzi magumu. Lakini nasema hapa, wacha nende nikatafute madhehebi kwa mtu nzima.
Sasa nataka niseme jambo, nikupe ushauri wa neno hilo litakusaidia.
Na
Sogea nikunong'oneze
kake wewe mkubwa wangu, leo ndio naamini hasa kwamba we kunizidi umri kwa namna yoyote. Na we kama ungekuwa huku we kama sikupigwa kwa magadi usingeiva. Ukubwa sikuja njoroga maguu tuko. Wafupishi jambo mbe gutu hizo. Nashukuru kwa kunishauri hivyo. Wacha nikaifanyie kazi yao ulionishauri.
na kusihi ukayafanye kwa utaratibu, mambo usijaharibu.
Sema ulizani nitakufa mie mfunikwe na ubao. Aye nitakufa mie mfunikwe na ubao. Mama ulizani nitakufa kisha mfunikwe na ubao. Aye nitakufa mie mfunikwe na ubao. Ulizani nitakufa nifunikwe na ubao. Ukanitendea visasi kufikiria hilo. Nchi za mbali wefika eti wadai hakio. Nchi za mbali wefika eti wadai hakio. Webaki kukashifika wakikucheka wenzio. Sindwele yaliyopita sasa tugange yajao. Kisha mfunikwe na ubao. Aye nitakufa mie mfunikwe na ubao. Nitakufa mie mfunikwe na ubao.
Haya bwana mkubwa, umekuja saa ngapi?
Mimi nipo muda hapa.
Kwa hiyo ndani kwako hukujui mpaka ukae hapo uanze kuimba imba?
Aka. Na hapa si nje ati. Na ntunda nimwe hapigi hodi. Mimi nasema natoka na safari zangu angalau nipumzikie hapa kabla sijakufika wewe nilimfange nijue na zungumza nini. Haya, kabla ya yote mazungumzo hayana nafasi saizi. Kwanza nipa chakula nile, maana hali mbaya kweli kweli.
Chakula? Mimi sijapika.
Kwa sababu gani? Na nakumbuka hapa nilipotoka ninakupa pesa ya kijio. Leo wanambia hujapika.
Nilishakwambia tangu mwanzo, nataka talaka yangu. Siwezi kumpikia mtu mimi ambaye hawezi kunihudumia.
Ah, talaka eh?
Ndiyo, nataka talaka yangu.
Bado nasimama huo huo.
Nataka ndiyo, hata sasa hivi weka unayo nipe.
Kwa mbwembwe.
Na madashdashi.
Haya.
Kwa hiyo mume wangu umenipa kweli? Lakini mume wangu mimi si nilikuwa nakutania tu. Kwa hiyo na ndio umeamini unanipa talaka mie? Kwa mume wangu hunipendi tena, unanipata basi shika shika.
Ah, we.
Mimi nilikuwa nakutania. Mume wangu, mume wangu taniwa na pressure jamani. Nilikuwa nakutania kweli, nilikuwa nakutania. Mume wangu nyi wanaume. Basi kuambiwa hivyo tu ndio umekubali, umeamini mimi. Mume wangu hamna. Tizama mume wangu, shika.
Nilikuwa nakutania.
Wewe si ulikuwa dai kila nkingia mie sina amani, nkingia humu kaliwa nikirihi. Ukadai talaka.
Sikiliza mume wangu, mimi nilikuwa nakutania tu. Kwa sababu ni wanaume nyinyi mmepewa koromeo hili mnaweza kuvumilia mauzi yetu. Mimi nilikuwa tu nakutania. Shika mume wangu, shika.
Wanitania vipi na wewe ulikuwa wimbo wao? Na wavyele wetuambia mtoto akilia ya kiwembe mpe. Kwanza ifungue uone ni talaka ngapi. Maana uliyataka haya. Mie siku mie ndesema wewe unyiwo kwa mdomo wo. Mie mali sina alikuwa kila nkingia humu. Fungua uone ni talaka ngapi ndio muhimu. Masiara na mie.
Mume wangu, kumbe umeniletea pesa kijora. Haya, mume wangu, hii shike wewe kwanza. Asante.
Usinipe asante. Kwanza mimi nataka nikuulize, ile nyimbo ulio ukiniimbia ulitunga mwenyewe au ni akili ya mtu? Na kama ni akili ya mtu basi ile si nyimbo nzuri. Mtu hatakiwi kudai kitu kwa mumewe kwa njia kama ile, ni vibaya. Si nyimbo nzuri kabisa. Na uko studio ulikokwenda rekodi, mwambie akufute yale rekodi, si ya kutumia ile kwenye maisha haya. Na tena leo nshukuru Mwenyezi Mungu, mie ninakwenda pata mshauri kwa kaka yangu, akili ze leo zilikuwa ziko vizuri. Maana siku nao kutaka nchauka ule kushauri ovyo ovyo, lakini nashukuru kwamba nilipokwenda kanipa ushauri wa kuniweka karibu na mke wangu. Na mie mwenyewe leo akili zangu vile vile ni nzuri, mbali na ugumu wa maisha. Lakini kama ungenikuta na akili zangu zile za kukoleza minasi, maamuzi ambayo yangetokea leo, kama wewe unliaji, kama unchagawaji, umpapati, leo ungefia hapa hapa. Lakini njia hizo si nzuri, msifanye hivyo.
Basi sawa mume wangu, umekuelewa, samahani. Sitarudia tena.
Mie nakusamehe kwa sababu binadamu yote ambaye afanywa makosa bila kukasirika, huyo ni sawa sawa na punda. Vile vile binadamu yote ambaye afanywa makosa binadamu mwenziwe, halafu ikafikia kipindi akaombwa samahani bila kumsamehe, huyo ni sawa na shetani. Na pia nakusamehe kwa sababu ukimsamehe mwenzio padogo, Mwenyezi Mungu hukusamehe pakubwa. Kwa hiyo chunga sana na kauli.
Asante mume wangu. Basi ngoja nikakupikie mume wangu, sawa?
Usiende nipikia saizi, muda kupika ushapita. Wewe twende tukapumzike tu sasa hivi, tutajua tule nini. Twende.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua, fumbua, fumbua kwa akili yako, chambua, chambua, chambua hata mbavu zako, utafute pa kuzitia na mboni zako, ondoa kabisa pazia.